Madha qaddamta lidinillah, umefanya nini kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ambaye umemwamini Allah, ukamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukaamini kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, umefanya nini kwa ajili ya Uislamu huu? Wewe ambaye ni baba, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya kuwa ni baba, una mke, una watoto, una familia. Jiulize swali hili, umefanya nini? Ni mkakati gani ulionao wa makusudi kabisa kuhakikisha Uislamu upo nyumbani kwako? Kama unavyopanga mikakati maalum madhubuti na ambayo inapimika na kutathminika kwa sababu ya dunia yako, ni mikakati gani jiulize umeifanya kwa sababu ya kuhakikisha Uislamu upo katika nyumba yako, ya kuhakikisha akida sahihi ipo ndani ya nyumba yako, watoto wako wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, nyumbani kwako inasimamisha swala tano, mke wako anavaa kwa mujibu wa sheria, mke wako ana maadili ya dini ambayo anayehamisha kuyapeleka kwa kizazi chako. Ni mkakati gani wa makusudi umeufanya? Lakini wewe ambaye ni mfanyabiashara, ni mkakati gani wa makusudi kupitia kazi yako hii ya biashara umeupanga ili kuhakikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaonekana katika maisha yako, kiasi kwamba watu wanaoamiliana na wewe wanatambua kwamba huyu ni Muislamu? Kwenye biashara yako wewe ambaye ni mfanyabiashara unatofautika na asiyekuwa Muislamu, yaani kiasi kwamba watu wajue unaofanya nao biashara kwamba huyu ni Muislamu, ndiyo maana miamala yake iko tofauti na wengine. Lakini wewe mwanamke wa Kiislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa majukumu ya kulea, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ni mlezi, ni msimamizi, ni mchunga katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa siku ya kiyama kunako usimamizi wake. Umefanya nini wewe mama wa Kiislamu kuhakikisha watoto wako wanaleleka katika malezi mazuri ya Kiislamu, kuhakikisha Uislamu unaonekana katika nyumba yako? Ndugu zangu katika iman, kama tutakuwa ni wa kweli ndani ya nafsi zetu, Uislamu wetu unaonekana katika mavazi yetu, Uislamu wetu unaonekana tunapokuwa msikitini kama hivi, lakini Uislamu haupo katika maisha yetu. Itathmini nafsi yako, kila mmoja aitathmini nafsi yake.